Na mtazamaji, mamia ya wasafiri wanaoelekea mashambani kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya wamelazimika kukaa saa nyingi barabarani kutokana na msongamano kwenye barabara kuu za kutoka Nairobi. Kampuni za ndege na usafiri wa treni zimelazimika kuongeza safari zao ili kuwahudumia mamia waliokosa usafiri wa barabarani. Hassan Mugambi na taarifa hiyo kwa kina.
Kama ada, Wakenya humiminika barabarani kuelekea mashambani kujumuika na familia zao kwa sherehe za Krismasi. Hii leo mamia ya Wakenya walijipata kwenye msongamano wa kilomita kadhaa. Wasafiri katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru wakijipata taabani, huku msongamano wa magari ukishuhudiwa kuanzia Viewpoint hadi Gilgil. Msongamano huo ulianza saa 12 asubuhi na kuendelea kwa saa kadhaa, huku maafisa wa trafiki wakipambana kuelekeza madereva ili kupunguza msongamano. Kampuni za ndege zimelazimika kuongeza safari zake humu nchini na kimataifa kuhudumia maelfu ya wasafiri wanaoelekea maeneo tofauti kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kampuni ya ndege ya Kenya Airways imeongeza safari 8 zaidi kukabiliana na idadi kubwa ya watu wanaotafuta usafiri. Kampuni hiyo ikiongeza safari 4 kila wiki kutoka Mombasa kuelekea Dubai. Kampuni ya Renegade Air ikiongeza safari kutoka 2 hadi 3 kuelekea Kisumu kutokana na idadi ya wasafiri. Kampuni hiyo inasema kuwa ilikuwa inafanya asilimia 60 hadi 75, lakini imeongeza usafiri hadi asilimia 100.
This time round, looking at the averages normally on a normal day should be between 70 to 85%. But around this time, the numbers are, we are talking about 95 and 100% in having an extra flight on every day to cater for the demand, maybe from ranging from maybe the 17th going to maybe the eve of Christmas Day, that is maybe tomorrow, the day after, maybe on the 25th.
Mkurugenzi mkuu wa Kenya Railways Philip Mainga anasema ameongeza mabogi kwenye treni za SGR kukidhi haja za usafiri, ambapo sasa treni hiyo imekuwa ikisafirisha abiria 12,000 kuelekea Mombasa kila siku kuanzia tarehe 20 mwezi huu, ikilinganishwa na abiria 7,000.
All those trains are booked and we have increased the number of coaches. So the numbers that are going by those trains up and down, you are talking of an average of 11 to 12,000 people compared to the normal working days when we do 7,000 only, 7,200 being our average.
Jumatano wiki hii kampuni ya Kenya Railways iliweka rekodi ya kusafirisha abiria 1850 kutoka Nakuru hadi Kisumu kwenye treni inayoondoka saa 12 jioni na ile ya saa 2 usiku.
Naam, watakaoshindwa kusafiri itawauma.